Hello, nina swali lako hapa. Unafahamu kuwa asilimia 80 ya watu wenye umri kati ya miaka 30 na 65 hupatwa na changamoto ya maumivu ya viungo na mifupa? Umeshawahi kujiuliza ni madhara makubwa kiasi gani unaweza kuyapata endapo kama utaendelea kupuuzia maumivu ya viungo na mifupa? Maumivu ya viungo na mifupa husababishwa na mambo mengi kama vile ukosefu wa uteute katika maungio na mifupa, hivyo hupelekea msuguano wa mfupa kwa mfupa na husababisha maumivu makali hasa kwenye nyonga, mikono, magoti na uti wa mgongo. Kukosekana kwa madini ya umuhimu ya calcium, kupungua kwa kinga mwilini ambako hupelekea kushambuliwa kwa viungo na kusababisha uvimbe na maumivu. Sababu nyingine ni kuwa endapo kama utapata maambukizi ya bakteria kupitia njia ya damu, maambukizi yanaweza kusambaa hadi kwenye maungio na mgonjwa anaweza kuanza kupata homa, maumivu na uvimbe kwenye maungio. Ni ukweli kuwa usipochukua hatua za haraka za kutibu ugonjwa huu, unaweza kuwa hatarini zaidi kupata shambulio la macho, mapafu, ngozi na mishipa ya damu ambayo huweza kusababishia ulemavu. Pia, msuguano wa mifupa huweza kusababishia maumivu makali ambayo yanaweza kupelekea kushindwa kukaa, kuinama, kukimbia au hata kutembea vizuri. Ni bahati iliyoje kwako, kwani changamoto hii tumeshaipatia ufumbuzi katika programu yetu ya Mifupa Imara. Katika programu hii utaweza kupata ushauri na matibabu kupitia virutubisho vya asili ambavyo vitakusaidia kuongeza uteute katika maungio, kuzuia kusagana kwa mifupa na kuzalisha gegedu mpya, kuondoa maumivu na uvimbe kwenye maungio. Programu hii pia itakusaidia kuongezea madini ya zinki na amino acid ambayo husaidia mfupa uliovunjika kupona kwa haraka. Pia tutakusaidia kufahamu vyakula unavyopaswa kula ili kuimarisha mifupa yako. Kupitia programu hii tumewasaidia watu zaidi ya 100 wenye matatizo ya mifupa. Hivyo basi, ili kuweza kupata programu hii, tupigie kwa namba zetu zinazoonekana chini ya video yako. Video hii inaweza isiendelee kuwepo mtandaoni muda wowote kuanzia sasa. Hivyo basi, tupigie mapema ili tukusaidie kutatua changamoto yako.